Mimi nimeenda kwenye harusi siku chache zilizopita hapa. Nimeenda kwenye harusi, ni kwamba bibi harusi. Tena nilikuwa naambia binti zangu hapa ambao nilikuwa ninawafungisha ndoa, nikaambia nyinyi mwe mnaweka vitu vingine kwa akiba. Umenielewa? Nimeenda kwenye harusi, umepigwa mziki, bibi harusi ka rafiki zake wamekuja pale mbele, wamezunguka pale mbele na bibi harusi. Tukasema watu wametoka wapi? Yaani ni unaona kabisa kwamba hawa watu tayari ni vichaa. Umenielewa? Na mtazama mama mkwe anatazama, ghafla anapoteza network kwenye lile jengo. Bibi harusi anavyojikunja, na hajui kama kwenye ule ukumbi watu wote wanamtazama yeye kwa macho yote, na hawamtazami tu, wanaangalia na kesho, wanamfosi, wanamjumu. Sikia binti, mwambie mwenzako wanakujumu. Alafu anafanya vituko vya waziwazi. No, hekima ikujulishe kwamba niko wapi, natakiwa kufanya nini, niko na nani, na mazingira haya yakoje. Hekima ikupe hiyo nafasi. Hapa nasema wazi, wanaheri watu wanaokaa na wewe kwa namna unavyoishi nao. Na anasema na ahimidiwe Bwana Mungu wako aliyependezwa nawe, ili akuweke juu ya kiti cha enzi cha Israeli, kwa kuwa Bwana amewapenda Israeli milele. Kwa hiyo amekufanya kuwa mfalme, ufanye hukumu na haki.